Waita kuongea na nyinyi kukumbusha tu sote tujue kwamba hata kwa mitaala tulionayo, hata kwa mfumo wa elimu tulionao, bado kuna sehemu ambayo bado tungeweza tukaongeza ubora wa elimu. Na mimi nimeongea na mwalimu private school moja, fedha, nisema kweli, maana wanatumia mtaala, kuna shule wanatumia mtaala wetu wa kitaifa. Wasema sisi tunawafundisha wanafunzi, tunaona mtaala mzuri, tunafundisha vizuri na wanamaliza, wakimaliza pale form 6 wengi wanaenda nje wanafanya vyuo vikuu, wanafanya vizuri sana. Kwa wakati kweli kuna swala ubora la kubadilisha, lakini hata hapa tulipo humu humu ndani bado hatujatumia kile tulichonacho vizuri. Na wanaweza kutusaidia sisi kwenda vizuri ni nyie. Kwa mimi nataka niongee na nyie kuwakumbusha kwamba nyie kama nilivyosema mwanzo ni mboni. Ni mboni ya serikali ya kusimamia, kutusaidia kuimarisha ubora wa elimu. Na tunasema hivyo sasa hivi wakati tunapitia mitaala, na nimefurahi mmekuja na nyinyi mmekaa kusanya na wataalamu, mmesikia mdahalo ulivyokuwa unakwenda kwenye vikao vya ndani, kwa sababu na sisi tuna na nyie wengine nimeona mmechangia, nakumbuka hata sura nyingine zilikuwa zinachangia hapa. Lakini nataka mkumbuke hilo na mjue, ningependa tubadilishe kidogo namna ya kufanya kazi. Kuwe na mfumo wa taarifa zinakuja mara kwa mara kitaifa. Kuna taarifa niliwaambia waniletee, mkaniletea Dodoma nzuri. Nilipata Dodoma mkoa mzima. Sasa vizuri lazima tupate kitaifa. Tunajua tuna best, lakini nataka kwa nyie mwe mnatuletea wakati mnakagua. Kwa hiyo mimi nikienda na nitafanya ziara mikoani huku, naweza kashtukiza shule. Na nimekuwa nikifanya hivyo lakini bila vyombo vya habari. Kuna sehemu nilienda sikuamini. What's going on? Sasa serikali, watu wanaweza kailaumu serikali, lakini kuna mtu anatakiwa aone, aseme. Sasa najua mnaweza mkawa mnaona mnasema mambo hayaendi, lakini mfumo mpya wa kutoa taarifa ukiwa vizuri, sisi na sisi tutakuwa tunaona. Shule haina matundu ya kutosha ya choo. Shule moja nilikuta ilikuwa na wanafunzi 600, matundu ya choo haya mawili. Na kamishna nikamwambia hii shule tunaifunga. Sasa shule ya serikali. Sasa tutaifunga kwa sababu tuna wajibu wa kulinda afya za wale watoto. Bahati nzuri kwa sababu ujenzi ulikuwa umeanza wa choo afu umekwama. Nikaongea na mamlaka ya mkoa pale, haraka wakashuka chini, zikatoka hela, kile choo kilimalizika kikakamilika. Kwa kama tukiwa tunapata taarifa kama hizo itatusaidia, kwa sababu sio kwamba halmashauri kweli zina pesa zinaweza zisitoshe, lakini kama Mwalimu Nyerere alivyosema, kupanga ni kufanya nini? Kupanga ni kuchagua. Unachagua nini? Unachagua kufanya nini? Kama kuna watoto wanaenda shule hakuna choo, wewe hela unatumia kwenye nini badala ya kwenda huku? Kwa hizo hizo hela ambazo hazitoshi lazima zitumike kwenda vizuri. Shule ambazo hazina walimu wa kutosha, critical. Sawa, nyinyi wadhibiti ubora mtakuwa labda mnasema hamna kinachotokea. Leteni kwangu. Na ndio maana siku ile nilisema, mkurugenzi, nataka mfanye kazi kama wanaharakati, lakini wanaharakati wa ndani, kama maactivist wa ndani. Naenda pale mkurugenzi, hii bwana, najua sawa unahitaji mkurugenzi ndio mtawala pale, administrative na nini, huendi kugombana, lakini ukweli ni kwamba mimi hapa katika shule hii nitakuja kuulizwa na wizara kwa nini kuna hiki kinaendelea mimi sijafanya, na kuomba nenda kwa mkuu wa wilaya zungumza, lakini weka kwenye ripoti. Itabidi tukubaliane zitakuwa kila baada ya muda gani. Ripoti itengenezwe vizuri. Si mnafahamu ripoti ya best? Sasa mimi sizungumzii best, nazungumzia sasa ripoti yenu ya kazi zinazokwenda, mlichokiona ni mambo gani ambayo inabidi tuyafuatilie, tuyafanye kwa haraka. Kwa shule ambayo haina walimu wa kutosha, lazima tujue, kwa sababu hatuwezi kuwadanganya wazazi. Wanapeleka watoto, kumbe sisi hatupeleki walimu. Na walimu wamelundikana mijini, Kinondoni, maeneo ya mjini wamelundikana wengi, alafu huku vijijini kuna Watanzania ambao wanatakiwa wana haki sawa na watoto wote. Hawa waende shule ambayo ina upungufu wa walimu, na huku kuna walimu wa kuzidi, wamezidi. Kwa sababu kama kazi kubwa ambayo tunapambana nayo ni kila mtu anataka ahame kutoka Vijijini kwenda mjini, lakini kila mtu anataka kazi. Anataka kazi anakuambia niko tayari kwenda popote. Akishaipata tu ile kazi, mimi siwezi kuishi huku, naomba nipeleke huku. Ambia wenzako wanaitaka, basi mtu kama atakwama basi atafute kazi nyingine tu, kwa sababu utumishi wa umma lazima tuhakikishe kwamba tunatumikia watu. Kwa shule ambazo hazina walimu, changamoto ya vitendea kazi, ubora wa madarasa, sio kuna darasa linavuja, alafu kuna kuwa na mvua watoto wanasoma. Kwa hiyo ningependa, na ndio maana nataka tukae kwanza, tutawasikiliza. Mengine mtaniandikia hapa. Kama unaogopa kusema, sijui kwa nini uogope kusema, lakini nitakupa tu muandike. Naandika, usiandike jina, nikabidhi. Tukubaliane namna ya kuongeza ubora wa kazi nzuri ambayo tayari mnaifanya, kwamba tuongezeje. Wakati sisi tunaendelea kufanya mageuzi ya elimu huku, lakini huku tusimamie yale ambayo hata mageuzi yakifanyika bado tutahitaji kuyafanya. Au sio jamani? Hata mageuzi tukishamaliza yote yamepita na serikali mwakani yamepita, lakini kazi hiyo bado lazima ifanyike. Kwa sababu nchi yetu tunaposema tunaamini kwenye usawa wa binadamu, kwa kweli mahali pa kuanzia ni kila mtoto Mtanzania popote alipo, fursa anazozipata zilingane. Pengine hatutaweza kuzilinganisha kabisa, lakini tofauti nyingine ni kubwa mno na ziko ndani ya uwezo wetu. Mara mia mwalimu ambiwe, wewe toka Kinondoni sasa nenda Kasulu. Siwezi kuhama vizuri. Wewe acha kazi, tutaajiri wako watu chungu mzima wanataka kuwa walimu huko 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 mtaani. Kwa hiyo ndio hilo nilikuwa hata niongee na nyie. Narudia tena, nyie ndio mboni ya serikali kwenye ubora wa elimu.